Hello, hello guys, once again ni Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe stroke subscribe. So today it's another bright new day, siku njema Mungu ametupatia, ametupea uhai, tumepata kuona siku ya leo, tumefurahia na tunazidi kumwambia Mungu shukran. Natumai pia nyinyi penye popote mlipo, Mungu yu nanyi, amewalinda, amewashikilia katika majaribio yote ambayo najua hayo majaribio yatapata kuisha. So guys, thank you for my subscribers. Nimekawia kusema hiyo man, thank you very much those who are subscribing to our new subscribers. Tunashukuru sana. Keep on subscribing. Road to 1 million subscribers. You are the best people wenye nishaikuwa nao. Na actually it has been such a nice weekend yenye imepita. Imekuwa not a bad weekend. It has been a good weekend anyway, despite the fact that bado kuna mambo zenye zinanikula akili about my mom na Felista, whereby I still don't understand whatever is going on, na I will look upon it. Ndio bado naendelea kufanya mikakati hapa kule ndo nielewe whatever is going on between Felista and my mother, because I don't know who is telling the truth, because Felista we know her, yeye na hiyo mdomo yake mingi kurusharusha mno maneno what what what, kuongea vitu hata hazieleweki. Unaona? On the other hand, my mom pia ndio huyu mwenye amenilea tangu utotoni mpaka wa leo, still doing great, na imefika to an extent whereby now I don't understand her. Na as much as Felista pia tunamwelewa na mdomo mingi na nini, anaweza kuwa na kwa ukweli fulani, unaona, whereby hiyo ukweli ni poa sana nikiijua, but the fact that ukianza kutafuta Felista tena inakuwa oh, sijui wewe unatafuta Felista, but I have to, because kuna vitu zenye I want to understand kutoka kwake, as much as some of you will not be like they won't allow me, but I have to, because I have to, like, lazima nijue ukweli mbili tatu, unaona, because sahi I'm in a point whereby hata sahi nikikuta mamangu na nimwelezee na nimwambie kuhusu hii story, yeye automatically anapinga, anaambia niwache hizo story, niwache. So like with Felista at least I can know two to three things, as much as yeye ataniambia, Felista ataniambia mawili matatu, alafu sasa mimi niendelee na uchunguzi yangu nijue whatever she's saying kama ni kweli ama si kweli. So we shall see. We know with God kila kitu inakuanga ukweli wake itakuja tu kutokea, ukweli wake itakuja tu kutokea, because pia mimi ndio ule unasikianga anasema DCI sent from heaven. Nitachunguza hiyo maneno pole pole tu, no hurry, but all in all najua I will come to find the truth na nitajua nani msema kweli, as much as hata nipate Felista ya kwamba yeye ni she's telling the truth, I will still not go back ati bado naenda sasa kudate Felista. No, I am done with Felista. We divorced and that's all. After everything atakuwa ananielekeza hapa akiniambia 1 2 3, ndio nijue whatever is going on, ndio nikuje nijue kama mimi ni mtoto wa kutupwa hivyo venye anasema, nijue I'm alone kwa hii dunia, nijue okay, sina mtu, niko tu peke yangu kwa hii dunia, na nitafute ile familia yangu ingine. Maybe there is a reason as to why hapa sielewi the reason as to why pia mamangu hataki nitafute wale familia yangu ingine. Juu maybe anaweza kuwa ananiambia nisitafute wale sababu ya nisitafute wale sababu walikuwa watu wabaya, ama pia anaweza kuwa ananiambia nisitafute wale sababu walikuwa pia watu wazuri, na hatujui pia yeye mwenyewe ananiambia nisitafutane ni nini anashikilia sababu nisitafutane kule. So I will tafuta them mi huku peke yangu until I come to find the truth. So today katika pilka pilka zangu za kuamka asubuhi kutaka kufanya ma 1 2 3 zangu, Mrs mwenyewe akanipigia akaniambia ya kwamba anataka tuongee after a long time, anataka tupatane tuongee kwa sababu kuna jambo ambalo halimfurahishi hata kidogo. So nikasema no problem, I'll have to come ilhali nisikize kenye atakuwa anasema. So after a long time, yani ile unasianga long time no see, finally I came, tumepatana. As much as tunaongeanga kidogo kidogo, but not face to face kwa simu, but finally now she's here. So nataka tusikie kutoka kwake. So come. It's been a long time since tumuone, and now we are seeing her, Mrs. Diana. Kwa vile mnamuona, tulikuwa tunamjua kama kwa wenye walikuwa wanamjua, watu walikuwa wanamuita the Nyash Woman, lakini siku hizi tunamuita Diana. Ako hapa anasema kuna jambo ilikuwa imemkera, ndio maana aliamua kunitafuta. Na alipigia pia his sijui kama ni his current boyfriend ama his former boyfriend, akamwambia tupatane hapo hapa leo ili waweze kusort their problem. So how are you, Mrs. Diana?
Mi niko poa.
Long time.
Long time. Mi niko lakini nimepotea kidogo na nikarudi juu ya mambo mbili tatu.
Yeah. Mambo mbili tatu.
Yeah.
Yeah, so you called me na I had to come ndo nijue what is the problem. So ni nini hiyo yenye unanipigia na mahasira hadi nashindwa kwani mimi ndo nimekukosea?
Ni tu nilikupigia juu nilikuwa nasumbuliwa hapa hivi na Kayo. Kayo ananisumbua, sijui mara anasema ati ananiuliza penye mtoto wake ako. Sasa mi nashangaa mtoto yupi tu, ni mtoto yupi Kayo ananiuliza? Tulikutana wapi na Kayo akanipatia mimba ananiuliza mtoto wake hapa hivi. Ndo nashangaa. Ameshinda tu ana insist anataka mtoto wake, ana insist.
Na are you sure like wewe huyo mtoto hauna mtoto?
Mi sina mtoto. Sina kabisa.
Juu uliniambia ana claim sijui ulizaa sijui nini. So hizi vitu anasema ni kweli ama ni wrong?
Nilizaa yani nilizaa wapi?
But he was your husband.
Hiyo naye sijakataa. Hiyo ni kitambo sana. Na sijui tuliachana.
Mliachana.
Sasa sijui nini namsumbua, sijui nini namsumbua kabisa.
So amekuwa akikusumbua juu huku naye amekuwa pia akitufuatafuata, lakini of late sijamuona. So meaning hii wakati za kuwa nikimuona alikuwa anakusumbua na huku.
Sijui ananisumbua hadi sasa. Sijui alishaambia hadi wazazi wake, sijui.
Aliambiwa wazazi mlishapata mtoto.
Juu hadi mamake amenipigia. Ananiambia ati nimechukua mtoto wa
Mtoto wa bwanako.
Sasa mi nashangaa hata nimechanganyikiwa ni mtoto yupi Kayo anaulizia.
Kayo sasa okay, yeye ana claim kitu hakuna.
Ana claim kitu haiko.
Na apart from that, how is school?
Shule iko poa. Tunaendelea poa.
Chuo iko sawa. Oh, that's good. So ako hata ndio huki kinakuja. Unajua mimi sipendangi hiki kijamaa. Sikipendangi hata kidogo.
Tasimama hata hapo kwanza.
Sipendangi huyu mtu mimi. Yaani nikimwonanga nasikianga tu roho yangu imechafuka kabisa. But all in all, acha tuone venye tuta
Unajua mi kwanza ananishangaza tu sana. Kayo ni aje ananiuliza ati wacha hata ndo huyu.
yeah.
Sasa ona huyu.
Yeah, we ni gote tu we.
Mi sitaki hata mambo yako.
So
Sikio jua.
jua we chomeka tu, hata uchomeke kwa mapepo huko.
Pepo ingine inanisumbua.
So
Mko aje?
Hatuko hata poa. Nini ni mbaya nawe Kayo?
Nini mbaya?
Nini unaniuliza kwanza? Hizo nini unaniulizanga?
Si mimi nauliza mnaendeleaje? Kwani nimeuliza nini?
Tunaendelea aje? Tunaendelea aje na nani?
Si nyi vile mko hapa saa hii. Si ni kujulia watu hali kwani uko aje Mark?
Mi niko chonjo, mi siwezi kata.
Ona venye huu Mark, huyu ni rafiki yako.
Naona ndevu zimemea.
Na rafiki ya nani?
Naona ndevu
Huyu ni rafiki yako huyu.
Wewe acha kunishika wewe, sawa.
zimemea.
Nikwambia usinishikange shikange. Shughulika na maisha yako.
Sasa nikiona progress ya maisha yako ni mbaya.
Shughulika na maisha yako.
Ndevu
Huyu hata hafaa kuwa rafiki yangu.
Mimi ya rafiki ya nani?
Huyu hata sijui anafuata.
Unasema nakuuliza nini hiyo? Kuhusu mtoto.
Unaniulizanga nini? Mtoto yupi Kayo?
Mtoto wangu lazima utamlea.
Hebu acha kunichekesha, mtoto yupi? Mtoto yupi?
Si mtoto wenye tulipata.
Wewe uko na mtoto na Diana.
Kayo lini?
We ni nani ujue?
Uko
Lini?
Wewe unauliza kaa nani?
Tuliachana lini?
ni nini unakuja na mapresha?
Mtoto.
Wewe sema kitu.
Mtoto yupi?
Umenifichia mtoto.
Na amekufichia mtoto? Hebu acha kusema vitu
Wewe ni mtoto.
Hauna mtoto.
haziko Kayo. Acha kusema vitu haziko.
Hauna mtoto. Hauna mtoto wangu.
Mi nakaa hata mtu ako na mtoto. Nakaa.
Wewe ukimwangalia anakaa mtu ako na mtoto.
Nani atajua?
Hiyo naye nimekataa.
Naona hadi nika ude uko na pesa pesa siku hizi, si ndio?
Makona huyu.
Wewe ndio ulimpea pesa.
Ndio maana unanifichia mtoto, si ndio?
Niko shule mtoto na sana naanza kumlea aje na niko shule.
Mtoto utatoa tu.
So wewe mtoto ulimpata lini?
Si ile time tulikuwa tuna date.
Tulimpata aje?
Kwani ukumbuki alikuwa na mtoto wangu?
Hiyo ni miezi ngapi?
Hiyo time yote, hiyo time yote.
Si ndio hiyo time yote sasa nimekuja kuuliza maybe ashazaliwa.
Sasa ametokea wapi na hata sikuangi na wewe?
Maybe ashazaliwa. Siwezi jua.
Ashazaliwa, amezaliwa kutoka wapi? Ama mtoto anazaliwango hivyo?
Kwani mtoto huzaliwa aje?
Anazaliwa aje?
Si anazaliwa ikifika wakati.
We tulikaa na hata ilikuwa miezi ngapi? 2.
Na si
Imetosha nini?
imetosha mtoto kupatikana.
Hakuna kitu kama hiyo.
Kwani mtoto kupatikana ni mwezi ngapi?
Wewe ulimpea mtoto, unaenda hadi unaambia wazazi wako ati yeye ako na mtoto wako.
Si ndio ako na mtoto. Eh? Mtoto si alikuwa amepatikana. Kwani ukumbuki?
Wewe uko na nguvu za kiume wewe.
Ati mtoto.
Nguvu za kiume, nguvu za kiume zinatokea wapi za kupeana mtoto?
Hata saa hii tuseme huyo mtoto wako huyo atalea, angalia nywele yake.
Anakuja kuuliza hata hataka ni huyo mtoto.
Mtoto analelewa tu.
Sasa ndio mtoto anaulizwa hata ukujua venye nilienda hosi, ukujua venye mtu anaendanga hosi ndio ukuje uulize mtoto.
Si hata wewe unamlea, si hata wewe umepambana ukamlea. Sijui umekuwa ukinikwepa kwepa nini? Hata leo si ndo nashangaa ati amenipigia ati hebu kuja, nikamwambia utakuwa umebeba mtoto.
Sijui unanishangaza.
Nikajua utakuwa umebeba mtoto ni muone.
Kwa hivyo Diana uko na mtoto hadi unasema mambo na hospitali.
Hakuna hata hizo hospitali ingekuwa mtoto angeanza kushughulikia kitambo. Saizi mbona anakuja anaulizia mtoto?
Sijui umekuwa ukinikwepa. Ama hujakuwa ukinikwepa kwepa.
Si hata tuliachana kitambo.
Na wewe kwani wewe unataka, wewe
Kuachana si shida, shida ni mtoto.
Mtoto yupi?
unafuata huyu mtoto, si utafute huko na Felista.
Unafuata mtoto hayuko.
Hizo maneno za ufala, maneno za ujinga naye sitaki kusikia.
Si utafute tu na Felista huko.
Usikii kenye hata Mark anakuambia.
Mambo za Felista hizo hazinihusu na hazikuhusu.
Na si Felista ni bibi yako.
Aje.
Si Felista ni bibi yako, si mlikuwa mna roll na Felista ama?
Wewe sasa unanipangia mtu mwenye ni bibi yangu.
Na si ni ukweli? Wacha kudanganya mbele ya Diana, sema tu ukweli.
Wewe ndo unanipangia mtu mwenye nitaoa ama
Sema ukweli, wacha mambo mingi bana. Hapa tuna masaa ya kupoteza, tuko na vitu tunataka.
niseme ukweli aje?
Wewe hebu
Ukweli ni udem ako na mtoto na ananifichia.
wewe ulimuona.
Mi najua tu, si wewe unanijua.
Sasa unajua aje?
Si wewe unanijua.
Sikia huu ng'ombe.
Mi najua tu vile
Nakuja wewe umejulia wapi ya kwamba ati Diana amezaa ati sijui nini.
Huyu mtu ako sawa wapi?
Si mimi nashangaa.
Alirudingi poa.
Busa mingi zinaharibu watu akili. So wewe una mtoto wake.
yaani hadi wewe uko na nguvu ya
Busa mingi.
yaani unaniuliza mi niko sawa na nataka mtoto.
Hauko sawa. Hakuna mtoto pia.
Eh?
Jamani huko bana.
Hakuna mtoto hapa. Si umekaa na Felista, tafuta mtoto na
Sasa umepangaje basi?
Sana
Felista, peleka kwa
Umepangaje?
kufuatanga hadi shule.
wazazi.
Umepangaje?
Mwambie tafuta Felista, pangeni familia na uendelee.
Tafuta watoto, mpeleke kwa wazazi huko.
Na we ni nani kumwamulia?
Mimi sijamwamulia, si mimi nasema tu ukweli, tafuta Felista.
Na hizo ni ujinga gani unachangia changia hapa?
Mbona unaficha ficha? Wewe umeambiwa tafuta Felista, pata mtoto na usonge.
Wewe ndio yako ni ujinga hapa.
Na wewe unapanga aje sasa?
Juu mimi niko shule, hakuna mtoto niko naye shule.
Na mtoto wangu unapanga aje?
Naweza kaaje na mtoto shule?
Unapanga aje na mtoto?
Wewe nini unasumbuliwa?
Kwanza nani anamlinda?
Wewe kama hutaki kusoma usiwache mwenzako asome.
Naweza kaaje na mtoto shule?
Nani anamshughulikia?
Wewe unajua sasa wewe umerogwa, acha tu niseme hivi.
Anakwanga amerogwa si sahi.
Ati mtoto, surely.
Nani anamshughulikia? Unajua wewe nakushuku.
Ati nani anamshughulikia?
Wewe unaweza mwacha hata kwa nyumba peke yake. Eh? Unamwacha hapo analia.
Hey.
Eh?
Na wewe uko sure mtoto wako ama ni mdomo unapiga tu?
Unajua mimi najua huyu dem.
Unanijua aje?
Eh. Wewe unaweza enda uache huyo mtoto analia hapo hata aanguke achape kichwa.
Na huyu mtoto ako wapi?
Unajua unafaa uniambie huyo mtoto ako
Ako wapi? Ako wapi mwenye anachapa kichwa hadi alie?
mtu kama mimi ndo najua kulinda watoto ka. Yaani mimi najua niko na roho safi, roho ya upendo.
Wewe unaweza linda mtoto mgani? Roho safi gani?
Roho safi gani?
Ndio maana hadi nimekuja nikakugotea.
Unajua hakuna kenye unaongea hata hapa.
Sasa mimi ndo naweza linda watoto, mimi ndo naweza linda mtoto wangu.
We, hebu malizana na huyu jamaa bana. Masaa hakuna kitu tunaongea na huyu mtu hapa.
Wewe nakushuku.
Wewe uende shule, uende.
Wewe nakushuku sana. Udem namshuku.
Ah, kama kona bwana basi mwingine ni nini inakusumbua basi?
So aamue ka leo tuna
Kama kona bwana mwingine shida yako ni gani?
shida yangu ni mtoto.
Siwache basi kama hata amezaa basi aende.
Wewe uko na Felista. Si uko na Felista?
Na unamtafutia nini?
Shida yangu ni mtoto. Shida yangu ni mtoto.
Mimi nimetulia shule nasoma, unanisumbua na mambo sijui mtoto, sijui nini.
Hata sawa. For example,
So wewe shughulika na maisha yako bana, my friend.
sasa wewe niambie umepangaje na wewe mtoto?
Nimepanga aje? Kupanga aje?
Wewe unataka kurudiana na huyu mtu.
Tunaenda na wewe hivyo ni muone ama
Sasa tunaenda kuona nani?
si mtoto wangu ama?
Kuona nani?
Wewe mtoto wewe uko sure, wewe aseme kwambia ana mtoto. Wewe fanya hivi, wewe enda shughuli zako.
Umenipigia leo nimeamka tu akanipigia, sijui leo nataka sijui. Kumbe hata uko umekuja umembeba nimuone.
Ah.
Wewe unataka huyu mtoto ufanyie nini? Hauna matiti za kunyonyesha. Kama yeye ni kweli ako naye ako na matiti anaweza nyonyesha. Wewe si uende ushughulike.
Si mimi nataka kumuona.
Ama unataka mtoto uchukue
Mimi nataka kumuona nimwachie
Mtoto kuona mtu
mtoto wa huyu
achukue.
hayuko.
upeleke anyanye zile
Unaona mtoto hayuko.
Sinamuona tu na kuachia sasa.
matiti za Felista zile socks.
Unaona nani sasa?
Si mtoto.
Unaona sasa nani?
Unaona huyu mtu anasema nini hizo?
Hebu malizana na huyu jamaa bana. Huyu mtu mimi sitakangi huyu.
Huyu hata tunamalizana na yeye aje
Enda upeleke matiti za
Hizo ni
juu hakuna hata kenye
Felista socks,
nini unaongea ongea?
tunaongelelea hapa.
muende mnini huko. Acha mambo mingi.
Ako sure hakuna kenye tunaongelelea hapa.
Sasa wewe unadai kuniambia nadanganya?
Mtoto yupi anaongelelea?
Mimi sijui kama unadanganya ama nini.
Na ni nini unachangia kitu hujui?
Mimi sitaki kujua bana. Wewe malizana na huyu jamaa, mwambie your final words tuende bana.
Unaenda kumuona ama?
Hakuna hata kenye tunaongelelea hapa. Hakuna mtoto, hakuna huyo mtoto unasema unaenda kumuona.
Unaenda kumuona?
Saizi najua uko na maisha yako. Mi saizi nataka kusoma.
Eh. Eh.
Niko shule nasoma, hakuna mtoto niko naye shule.
Si ni vizuri sasa wewe si ndio utakuwa
Eh.
Wewe saizi uko na Felista,
unatushughulikia.
Sikia ng'ombe.
shughulika na maisha yako.
Wewe soma utakuwa unatushughulikia.
Peleka Felista kwenu.
Sikia ng'ombe. Mm.
Mi niache.
Yeah.
Hakuna mtoto hapa.
Soma upate kazi, utakuwa unatushughulikia mimi na huyo mtoto.
Mm. Sikia ng'ombe. Yaani wewe una kuliko wewe pia uende usome.
Mimi nakupea time, mimi nakupea time juu
Ona huyu sasa.
Uende usome.
umejiona Miss Independent vizuri.
Mm.
Mimi ni sawa tu, mimi nitataka tu kuona mtoto, alafu nikuachie uzidi kupambana.
Ah. Sasa Mark huyu anasema nini?
Kwani bado unataka huyu ama ni mtoto hakuna unajitetea na mtoto mtoto?
Mimi nataka tu kumuona. Na sasa unajua mimi siwezi acha huyu dem.
Sikia.
Siwezi muacha.
Sikia ng'ombe. Yeah. Usiongee na huyu bwana.
Ama unadhani ati nilikuwa nikuachia tu hivyo?
Bwana ya nani sasa Mark?
Si huyu.
Ulidhani nitakuacha tu hivyo?
Huyu anaweza kuwa hata bwana ya mtu.
Ulidhani nitakuacha tu hivyo rahisi, si ndio?
Heri hata niende na Mark na wewe.
Mi uende na mimi wapi?
Mark hata heri niende na yeye lakini siwezi na lakini huyu mzee
Mimi.
Na wewe ulidhani nitakuacha tu hivyo?
hakuna penye naenda na wewe.
Sasa mimi uende na mimi ndio tena mimi nilee mtoto? Hapana. Mimi sitaki.
Mark sasa niko na mtoto yupi?
Oh, sawa.
Ama wewe pia umeamini niko na mtoto?
Na ni nini basi anakufuatafuata huyu?
Na mbona nakuconvince huyu dem, wewe tunaenda kuona mtoto ama?
Wewe unataka aje? Wewe si unaendelea na masomo?
Mimi naendelea na masomo.
Mm.
Eh.
Tunaenda kuona mtoto ama?
Hakuna mtoto anaenda kuona, hakuna mtoto huko.
Ah, mimi sina shida. Oh, nafanya hiyo. Sina shida na masomo yako.
Naweza achaje hata kama ni mtoto naweza mwachaje shule? Nakuja hapa kugombana na wewe.
Surely.
Acha kunicheka.
Unataka aende alee mtoto wapi?
Nani amesema uacha mtoto shule?
Nani sasa mwalimu ndo atunze mtoto? Wewe acha kutupima akili bana wewe pia.
Yaani hata pia huyu dem anachekesha tu hata kama niko serious hapo. Sana ndo amesema umeacha mtoto shule.
Sasa wewe huwezi muacha.
Wewe umesema umetoka kusema nini hapa sasa?
Nimesema nini? Unaweza kumwacha kwa nyumba, anaweza hata anguka chini.
Si huko. Si huko.
Wewe Diana, wewe uko sure una mtoto?
Kwani shule ni nyumba?
Sema ukweli.
Sina sasa mtoto pia nimetoa wapi Mark?
Kwa shule ni kwa nyumba.
Mm.
Kwa shule ni.
Wewe uko sure anakwanga kwa nyumba. Unajua wewe pia unapenda kupeleleza watu kama mwanamke.
So unajua penye anakuanga.
Mimi sijui.
Oh.
Mimi najua penye unakuanga.
Hata ni mtoto.
So unajua penye anakuanga.
Hiyo mimba hata ni kitu ya kuficha.
Enda huko. Mm.
Mimba inafichwanga.
Na nani amesema? So umekuwa
Sasa
Si uache tu msichana wa mtu asome tu.
ukinikwepa kwepa juu hautaki nilee mtoto wangu, si ndio?
sasa mtoto yupi shwari?
Sio mtoto ule mwenye tulipata.
Wewe inakaa akili yako tu haiko sawa.
Na ni nini unashinda na mtoto? Kama unajua hana mtoto, ni nini inakusumbua?
Umeshinda mtoto mtoto mtoto.
Na ni sawa kaa hana mtoto yeye ajue tu haikukaa ati namwacha hivyo tu ati rahisi hivyo.
Unataka nini? Na si uko na Felista, siwache mwanaume mwingine amchukue aende wakimaliza shule waoane huko.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Felista, unataka nini?
Sasa unataka nini?
Haya, sema kitu unataka.
Mtoto wangu.
Bana, acha kutupima na mtoto wewe bana, acha kutupima akili hapa.
Ehe. Ati mtoto wake.
Unaona ongea ongea mbaya aje.
Acha kutupima akili. Kama unajua unataka huyu msichana, huyu msichana hakutaki, wewe wachana msichana mdogo
Pia hata
Nanda amesema hanitaki.
asome, aende apate mwanaume huko nje mzuri.
Na Nanda amesema hanitaki sasa.
Wewe unataka huyu mwanaume.
wewe hata siwezi mtaka kabisa. Wewe tuliachana na yeye
Unaona vile ana hesitate kusema. He, Umesikia
Sasa
Hebu achana na huyu, siwezi kutaka.
vile ameisema? Yeye anasema tu ndo watu
Na hata sikutaki, si hata siwezi kutaka. Sikutaki.
sawa.
Sikutaki.
Ndio hiyo umesikia.
Mimi bora mtoto wangu lazima
Unajilazimisha kwa mapenzi.
Sikutaki.
nimuone.
Wacha kujitetea na mtoto bana.
Hakuna na mtoto hapa. Hakuna mtoto.
Kama ushaambiwa utaki utaki, si ukubali matokeo.
Hakuna mtoto.
Hata sisi wenyewe tuliwachwa na tumekubali, tukasema ni sawa. So wewe pia umewachwa.
Sasa juu uliachwa, mi wewe fanya hivi, maisha yako si yangu, si ndio? Eh. So acha nipange vitu napanga.
Sasa wacha kumsumbua basi, wacha kumfuatafuata na masimu, wacha kuenda kumtafuta huko.
Mi nimemfuata ama nienda amenipigia ati kuja uone mtoto leo.
Eh?
Kwenda huko bana we. Hebu malizana na huyu mtu
Ama si hiyo ndo kitu ulisema, ama
Nani alisema?
urudi shule klasi za saa 7.
nilisikia vibaya juu nilikuwa nimelala.
Ama ni ndoto? Ulikuwa unaota.
Si wewe ndo ulinipigia mbio
Ulikuwa unaota.
Wacha kucheka na huyu mtu bana, malizana na huyu jamaa haraka, shughuli ya kuisha.
mbio leo, si ndio?
Kila mtu aende.
Huyu hata hakuna kenye tunasema, najua hakuna mtoto hapa hivi. Hakuna mtoto.
Kuna mtoto hapa hivi.
Si, hakuna mtoto kati yetu.
Lakini ako kwa nyumba.
Hakuna mtoto kati yetu.
Hayuko hapa hivi lakini ako kwa nyumba.
Mtoto hakuna mtoto palipopote hakuna.
Sawa. Lakini nitamuona tu.
Sasa sijui kenye unataka.
Hata umfiche aje nitamuona tu.
Utamuona aje?
Mimi najua tu vile nitamuona.
Wewe sijui venye sasa unasaidiwa.
Unasikia vile anaongea. We kama unajua unasema ukweli, afadhali useme ukweli, utaniambia ukweli kama ni ukweli uko naye, because huyu mtu mimi namjua.
Na wewe akwambie kaa nani. Huyu mtu wewe nishakuona, sijui mbona unaingililia ingilia vitu za hazikuhusu.
Nia za huyu mtu si mzuri. Nia za huyu mtu sio mzuri.
Nishakujua wewe.
Kwani mimi ndo nimejileta hapa ama ni Diana amenipigia? Wewe bana, shughulika na maisha yako.
Na wewe amekupigia ufanye nini hapa?
Nini? Huyu
Sasa
Uliita si ilikuwa tupatane na wewe?
mtu
nikimpigia kuna shida.
Ama unaniogopa?
Nani anakuogopa sasa?
Na mbona uliita huyu jamaa hapa?
Kwani akiniita kuna shida gani? Akiniita kuna shida gani?
Sasa wewe ndio umekuja kama bodyguard.
Eh, juu hakuna kitu unaweza fanya.
Nishajua. Ni sawa.
Hata wewe unajua.
Ni sawa.
So wewe achana na huyu Diana asome, wewe shughulika na maisha yako, kama apate kazi.
Pate kazi.
Eh, hadi ndio unajua.
Nikuje nione mtoto.
Nini huyu mtu ni nini?
Sasa hiyo mtoto, acha kuinsist na mtoto hapa.
Kwani wewe ukwagi mtu mkubwa?
Hakuna mtoto.
Kaa yuko si basi tunaweza mpata tu.
Sikia huyu.
Ui. Unampata wapi?
Si kama unang'ang'ana hayuko hayuko hayuko, si anaweza patikana tu bado.
Si uko na Felista huko mpate watoto. Uko na Felista.
Na niko sure ako.
Enda kwa Felista.
Eh, mnaweza pata watoto.
Na najua ako. Mtoto naye najua ako.
Si hata mtoto, watoto.
Mtoto na mtoto naye ako, niko sure.
Na muendelee na maisha yenu. Huyu jamaa anakupotezea wakati ba.
Unanificha tu.
We, huyu jamaa anapoteza wakati.
Na lazima nitamuona tu. Acha niwaache hapa mzidi kuongeza vitu, lakini najua tu mtoto wangu lazima nitamuona.
Ah, we enda bana, we wacha mambo mingi, unapoteza wakati.